Hawezi kuzuia. So kuanzia leo ukisikia mtu anasema shetani alinisimamisha, nilikuwa nafanya kitu fulani, shetani akasimamisha, mwambie wacha uongo. Shetani hawezi kukuzuia. Sema shetani hawezi kukunizuia. Kila ambacho shetani anaweza kufanya, anaweza kudelay, kukufanya ukakawia kufikia. Bwana apewe sifa. Na atafanya ukawie kwa sababu gani? Atatatiza hali ya moyo wako. Atasababisha moyo wako ujeruhiwe. Na moyo wako ukijeruhiwa, ukaanza kuwa na machungu ndani ya moyo wako, kufikia kile ambacho Mungu anataka ufikie, inabidi mpaka Mungu afanye nini? Abadilishe moyo wako tena. Wakristo wengi wanateseka si kwa sababu Mungu hawezi kuwatendea. Mungu ashakutendea. Ule utajiri ambao unatafuta hauko kule nje, uko ndani yako tayari, uko ndani ya moyo wako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kila kitu ambacho unataka hakiko kule nje, kiko ndani yako. Ukiruhusu Mungu akabadilisha hali ya moyo wako, utajipata unazaa kile kitu ambacho kiko ndani mwako bila wewe kufanya nini? Kung'ang'ana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wale ambao walikuwa hapa jana wanaweza kuelewa kile kitu ambacho nasema. Mungu alipomtuma Musa kwenda Misri kuwaokoa wana wa Israel, alimpatia maagizo machache sana. Akamwambia, enda kwa Farao umwambie nini? Acha watu wangu waende. Yeye akafika mbele ya Farao akamwambia Farao nini? Bwana apewe sifa. Kwa wale ambao tulikuwa hapa jana. Musa anaenda anaambia Farao, Mungu amesema acha wana wa Israeli waende wamwabudu. Kama hatutaenda Mungu atatuua, atatupiga na magonjwa. Mungu alikuwa amesema hivyo. Na maana Musa alikuwa anadanganya. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani Musa alikuwa anadanganya? Hali ya moyo wake. Mungu hakumwambia kwamba ati enda uambie Farao aache wana wa Israeli waende, kama hata waacha mimi nitapiga wana wa Israeli. Makosa si ya wana wa Israeli. So mbona Mungu akupige kwa sababu uko kwa kifungo cha mtu mwingine? Bwana apewe sifa. Mpaka Farao akaona hii ni ujinga ya namna gani sasa. Akasema inakaa watu hawana kazi ya kufanya, wacha niwaongezee kazi maradufu ndio wafanye nini, wazidi kukaa hapa. Ikasababisha hiyo ukombozi ilikuwa ifanyike na siku moja, haikufanyika na siku moja, ilichukua nini? Muda mrefu sana. Kutoka siku ile Musa anaingia Misri mpaka siku ile wana wa Israeli wanatoka, ilikuwa na zaidi ya siku 40. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya hali ya moyo wao. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sema katika jina la Yesu Kristo, sitaruhusu safari yangu iwe ndefu kwa sababu ya hali ya moyo wangu. Ninamruhusu Mungu aliye hai abadilishe moyo wangu. Bwana apewe sifa. Chemichemi za uzima zinatoka wapi? Kwenye moyo. Hicho kitu ambacho unatafuta kiko ndani ya moyo wako tayari. Mungu alikuumba, kiko ndani. Tatizo ni namna ya kukitoa tu. Bwana apewe sifa. Elisha anapomfuata Eliya, si kwamba Eliya alikuwa amebeba upako wa Elisha. Bwana apewe sifa. Kama mnajua hiyo historia, wakati Eliya anachukuliwa anaenda juu, alimwachia nini Elisha? Alimwachia vazi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hiyo safari ilikuwa muhimu ili moyo wa nani? Wa Elisha ukaweze kufanya nini? Kubadilika. Na baada walipovuka Yordani, akaachiwa nguo, akachukua hiyo nguo akapiga maji, akasema yuko wapi Mungu wa nani? Wa Eliya. Bwana apewe sifa. Maji, bahari ikagawanyika. Kuanzia hapo akawa na upako mara ngapi? Mara mbili. Akabeba upako wa kwake na upako wa Eliya, kwa sababu alienda hatua zaidi. Bwana apewe sifa.
Kila kitu, nataka nirudie hii mpaka ushike ndio tuende kwa somo lingine. Kila kitu ambacho unatamani maishani hakiko kule nje, kiko ndani mwako. Sema, chochote ninachohitaji maishani kiko ndani mwangu. Mungu alikiumba, kiko ndani ya moyo wangu. Bwana apewe sifa. Ndio maana tukitoka hapa sisi wote twende kwa duka la nguo, kila mtu atachagua nguo venye anataka. Tukipea kila mtu pesa hapa saa hizi aende kujenga nyumba, kila mtu atajenga nyumba venye anafanya nini? Utajenga. Kwa nini itatokea hivyo? Kwa sababu kiko ndani ya nini? Moyo wako. Bwana apewe sifa. Yaani unaweza pata mtu hata fundi amemjengea vizuri, lakini anasema sikutaka hivyo, bomoa hapa, tengeneza hivi venye mimi nilikuwa nataka, kwa sababu iko ndani ya moyo wako. So chochote kile ambacho Mungu alikuumba nacho, anataka uwe nacho, hakukiumba kule nje, amekiumba kiko ndani ya nini? Ya moyo wako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. So tamani sana moyo wako kubadilishwa ili kwamba uweze kupata, uweze kuzalisha kile ambacho kiko ndani ya moyo wako. Bwana apewe sifa. Na ni kwa namna gani moyo unazalisha vitu vya kiungu? Niliwaambia jana kwamba moyo msafi unazalisha kupitia instruction, maagizo. Ukiwa na moyo msafi, Mungu akikupa maagizo utafanya nini? Utatii. Bwana apewe sifa. Juzi nilisema kwamba maombi hayana nguvu. Wangapi walisikia hiyo kitu na wakanielewa? Wangapi walinisikia lakini hawakuelewa? Mungu hajibu maombi kwa sababu umeomba. Mungu anajibu ama Mungu anatenda kwa sababu amekupea maagizo na umefanya nini? Umetii. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sababu ya sisi kuomba, tunaenda kwa Mungu katika maombi ili tuweze kusikia nini? Maagizo. Tunaenda kwenye maombi. Maombi ni kuzungumza na Mungu. Unazungumza na Mungu ili upewe maagizo. Haleluya. Wangapi wako na mimi? Wangapi wananifuata? Haleluya. Sababu ya sisi kuomba, tunazungumza na Mungu ili tuweze kupata nini? Maagizo. Kwa sababu hauwezi kuomba tu. Ukienda kwa Mungu kwa maombi, Mungu atakuongelesha. Mungu anapoongea sauti yake, tunapotii kile ambacho amesema, hapo ndipo tunapata results, tunapata matukio. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Twende katika hiyo kitabu cha Deuteronomy, kwa Kiswahili ni Kumbukumbu la Torati, mlango wa 4. Nisomee kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 8.
Mstari wa 5. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi muingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakazozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo? Tena liko taifa gani? Tena liko taifa kubwa, tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote Ninayoiweka mbele yenu leo.
Bwana apewe sifa. Nataka ni translate. Iko sawa tu, usijali. God bless you. Bwana apewe sifa. Nataka nitafsiri jinsi ambavyo imeandikwa katika Biblia ya Kiingereza hapa, huo mstari wa 7. Nasema, for what great nation has a God so near to them as the Lord our God is near to us whenever we call on him? And what great nation decrees and regulation are as righteous and fair as this body of instructions that I am giving you today? Bwana apewe sifa. Musa hapa ako karibu kuondoka kuwaacha wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Vile tunajua historia ya Musa, hakuweza kufika katika nchi ya nini? Ya ahadi. Mungu alimuonyesha tu lakini hakufika. Tunaenda kuona baadaye ni kwa nini hakufanya nini? Hakufika. Bwana apewe sifa. So Musa hapa anawaambia, kwa sababu hapa Musa ni mzee, ametembea na Mungu na Mungu amebadilisha moyo wake mpaka sasa hivi anamjua Mungu. Bwana apewe sifa. So hapa anawaambia, hii maagizo ambayo ninawapa, mkiyatii, mataifa mengine wataona kwamba nyinyi ni watu wenye hekima. Bwana apewe sifa. Wataona ile excellence ambayo inafanya kazi ndani yenu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu excellence ya Mungu haiwezi kufanya kazi ndani ya moyo ambao uko na nini? Na uovu.